Tuende into our first topic ambapo tunaongea about something that you should be, we should throw you in that thing, human trafficking. We should traffic you somewhere else, Jade.
Why?
Because of you are a liability. Anyway, but more seriously, we're talking about human trafficking. Tukitaka kujua how serious of a problem it is here in Kenya. But in your own words, unaweza ukasema human trafficking ni nini haswa?
I think is manipulation of someone in form of an abuse.
Mtu anachukuliwa, labda amedanganywa kwamba anapata kazi mahali, alafu unaenda unapata kwamba anatumika vibaya. Yeah. Na kile ambacho alikuwa anatarajia hapati.
You deal with the business of selling human beings to some other countries.
Wenyewe ataweza kuwa kwa sababu ya ufukara anakubali, lakini ikifika pahali anatumika vibaya.
Kuna mtu yoyote ambaye anajua any story ambayo umesikia mtu amekuwa trafficked from one place to the other or one country to the other?
Kwanza upande wa Saudi Arabia, nchi za Kiarabu, wasichana wanadanganywa kwamba pale kuna kazi ambapo watapata malipo mazuri na maisha yao yawe mema, lakini wanapochukuliwa kutoka hapa, kuna agent wao ambao anawachukua, wakifika pale wanapata ni kinyume yale ambao walikuwa wanatarajia wayapati.
Mostly huwa wanadanganywa, wanapelekwa kazi, kumbe hata sio kazi unapelekwa, unapelekewa wanaume. Ukifika huko unaanza kufanya kazi ya prostitution.
People will tend to be lured into going like to overseas countries to find greener pastures, only to come later to realize that actually the green pasture is growing on sewage.
Sijaisikia hiyo. Very nice. Do you think ya kwamba Kenya hapa tuko na hii shida ya human trafficking?
Maids are being wanateswa sana in Kenya. You get that mtu anakuja ushago anasema nataka maid, anampeleka town, akimpeleka town ni kumchapa daily, alafu anamtesa, chakula hampi na anamfungia tu kwa nyumba.
For the first time wakati unamchukua kwa njia nzuri sana na unamwahidi mshahara mzuri sana, lakini once for kumtoa habari mpeleka pahali hajui, akifika kwako siku ya kwanza, ya pili, anafanya vizuri na mfanyia vizuri. From there, sababu unajua kwenye ulimtoa kulikuwa na shida, unaanza kumwunderground na mshahara na kumtesa, kumfanya vile ndugu yangu amesema, ukijua ya kwamba hawezi rudi pale.
Why is that? Is it that watu wako ignorant or are we just gullible as Kenyans? Ya kwamba ukiambiwa let's go, nitakupa kazi tu unaenda.
I think Kenyans look desperate in the foreign scene, whereby we don't have the exactly the information that we require to know. You find that our qualified doctors, engineers, they are babysitters out there because of the payment that they get.
Ukiangalia hapa kwetu Kenya, kuna familia nyingi ambapo unapata hawawezi kukidhi mahitaji yao. Sasa tupate kama msichana, mtoto wa kike, hao watoto ndio wanadhulumiwa sana. Unapata labda mtoto ameacha kwenda shule sababu hata sare yenyewe hana. Huyu mtoto anachukuliwa akafanye kazi mahali. Watoto ndio wanaumia, haswa watoto wa kike.
Ukiangalia statistics ambazo ziko ya between 6,000 to 9,000 people wanakuanga trafficked annually in Coast Province, with a third of those people being children. Na hiyo tu ni Coast Province pekee, so hujaangalia the other regions. Why are the numbers so high? Kwa nini ziko juu hivyo?
Na ukiangalia mkoa wa Pwani, unaona kwamba unavutia watalii wengi. Wengi wa watoto wanatumika vibaya, si eti kwamba wanachukuliwa wakafanye kazi. Anachukuliwa afanye kazi, lakini si kazi ambayo aliambiwa atafanya.
It is true they are kids, lakini unajua hata watoto they are still after money.
So should the victims tunafaa kublame the victims sababu ndo wako na hiyo tamaa ya kutaka a better life?
I think it cuts on both sides, in that the victims and the people who are doing the real trafficking business.
And even the parents are the one who tell them to go and search for money.
Everyone is involved.
Yeah.
But in the Coast Province, you don't expect something less than those statistics, eh? Because pale, watalii, that's where our business of tourism is. Eh?
How come they're let into the country so easily? Kwani there's no vetting process ya kuhakikisha mtu mwenye ambaye anaingia hapa ana meet the requirements za a good person and so on and so forth?
Kuna the purpose of travel, and when these tourists come in, they come with a good intention as tourists. They are coming to explore our good, sweet, nice resources.
Wote? Wote?
And all that.
Si wote.
Wote? Because unajua kuna sex tourism, eh?
Yes, I know, but hawezi kuja in that intention.
So unasema they lie about the reason for traveling to Kenya, but when they get here, reason yenyewe inatokea.
Of course.
Okay.
Tabu ikiingia kwa nyumba na unakuta labda mzungu ameingia kwa ile vile tunaamini sasa wege tu wanakujaga na pesa ama kuinvest kwetu. Saa zingine hawa wasichana wale wazungu wanakujaga na funds mingi kama music na whatever. Saa zingine wanaambia hawa warembo wa five ndio wawacheze hivi wapate kitu kama namna hii. Vile wanaendelea pale wakicheza pale na influence ya pesa iende ikiwa juu, wale mambo inakuwa inazidi kuharibika pale ingine. Msichana huyu akienda kuhadithia mwenzake pahali alikuwa nakapata kitu fulani, ana recruit wengine ambao wanaenda naye pale. At the same time, serikali kuna kitu ingefanya, inafuata hao mambo inafanyika huku, sababu kuna ages ya hao watoto kwenda pale kuwa entertained ama kufanya kazi kama hizo. Lakini sasa serikali saa zingine inanyamaza na inachukua kama hiyo ni kawaida iwe namna hiyo. Unakuta jamii yote imeharibika, imeoza, na kitu kisha oza, kuna percentage nyingine huwezi tengeneza, lakini mwanzo ungetengeneza pale mwanzo na iwe mzuri.
Kwa sasa wacha tu watch a small insert tumetengeneza ikiwa na maelezo zaidi.
Well, human trafficking, simply put, is when someone is transferred or transported from one place to another for the main purpose of exploiting that person. So you can find trafficking for the purposes of sexual exploitation, for instance, or trafficking for the purposes of domestic labor. The purpose of exploitation is what really differentiates between different scenarios of human trafficking. Depending on the nature of exploitation, there are very many rights that can be violated. Your right to freedom, freedom of movement, in certain instances, exploitation leads to death. So you can say the right to life is infringed, and certain other basic rights. We see very many instances, for instance, of children being moved from one place to another to become house helps. And that has been ingrained in our social setting that we're not even seeing that as a form of trafficking. If you're a victim of trafficking, you can seek help from quite a number of institutions, government and also non-governmental organizations. But you can go to your area chief, police, and organizations like ourselves, the Cradle. We try and build the capacity of these institutions so that they can be able to identify a victim of human trafficking and be able to give the proper intervention. If you're convicted of human trafficking, then the penalty is 30 years in prison or a fine of not less than 30 million shillings, or both. Generally, ignorance of the law is no excuse. So you're expected as a citizen to have some appreciation of right and wrong, even if you don't know that the Trafficking Act is in place and you don't know about human trafficking.
Kidogo nataka kuguzia hiyo penalty ya if you're found as a perpetrator of human trafficking. Do you think that 30 million or 30 years in prison is enough?
It's about the confidence that we have with the government. Like now, I know JB is a human trafficker.
Yeah.
If I take him to maybe to the nearest police station, 2-3 days he'll be out. That one I'm very sure he'll be out, and I'm endangering my life. So we find that we have those perpetrators within ourselves, but we cannot report them. We cannot report them because we don't have that confidence in the police.
So even us, we are perpetrators kwa sababu we know these people but we don't want to identify them.
I
Yeah, very true.
Especially if you're getting tips from these people. Hawezi ongea. If you're getting money out of it, utakuwa you're an associate. So hawezi taka kupatikana na makosa.
To me, I consider human trafficking is no less than slavery. So the people who do this, when they are caught, they shouldn't be nothing like bond.
But what about the people who are trafficked? Kwa sababu unajua the police, they broke a syndicate of a human trafficking ring and 76 women was rescued. Walikuwa wanapelekwa Saudi Arabia, walikuwa sha convert to Islam, they were given money for medical tests and visas. So when the police came and rescued them, the women were very angry. Walikasirika, wanasema kwa nini mnatunyima an opportunity for a better life? Na hawa wanawake si ati watu wajui, wameona kwa these things going on, wameona kwa TV watu wanakuja wanasema walipigwa nini nini.
Kwa TV.
So are we also part of the
You see,
Tunachangia, ni kweli.
problem?
money is the honey of life. Everyone wants money to survive. If you give this poor person 1 million, a cool 1 million, this person will be irrational, won't think straight, will not have time to consider what are the risks, what are the consequences of my action. You will sign that paper in a flash.
Have you ever maybe gone to a place like a slum like Kibera or Mathare in Ngong? Have you ever been to there? So you see the state there, and then you are promised. You might consider this, you know the risks.
But you find out, okay, it's better risking. It's better die when you are searching than die in a slum.
Kuna mambo zingine unakuta mambo imefanyiwa ama inapangwa pahali fulani, na unakuta hiyo kitu kwa maoni yako mwenyewe, matokeo yake haitakuwa mzuri, itaharibu watu wengi ama mpaka iharibu nchi, lakini unaogopa kusema hiyo kitu vile iko, sababu unajua hatari ya maisha yako itakuwa baya.
Lakini basi ni nini tunaweza jaribu kufanya kumaliza hii issue ya human trafficking?
Kuhamasisha umma. Unaona kama watoto wadogo wanastahili wawe shuleni, kuna elimu ya bure. Si ya bure vile, sababu mzazi anahitajika kununua sare na vitu vingine vingi. Kama mtoto wa kike ana mahitaji mengi. Kuhamasisha itasaidia.
Mtu ajulishwe athari ziliyopo, ili yeye mwenyewe akiamua akienda kujuta itakuwa ni sawa.
Anyone who is getting into this business of being an agent kutafutia watu kazi anafaa kuwa vetted na government.
I think the government should look into ways of creating employment and most importantly on ways on how to start a business. You get, maybe I have the ideas, but the protocol involved might be too tedious and the bureaucracy. If they can reduce that, we are up and running.
Hayo ndo maoni ya watu hapa kwa matatu. Kwa sasa tunaenda kwa streets kupata maoni huko, then we'll be right back.
Human trafficking sana sana inatokea juu ya poverty yenye iko hapa Kenya.
Human trafficking is going on because of some people want to make money and they don't know the right of the people.
Ni hali ya uchumi ambaye inabidi ukisikia kuna kazi mahali lakini hujui kitu gani inaendelea. Kuna wakora ambao wanadili na hizo mpango.
Nafikiria hiyo biashara ni vile hao wasichana ukuwa hawana kazi na wangetaka wapate pesa ya kujisaidia.
Na hayo ndo maoni ya watu kwa streets. We are going for a very short break. We'll be right back. Keep it Matatu.